He's back to what he does best. Yani namaanisha Harmonize kaingia kwenye engo zile zile ambazo anazipatia zaidi. Nadhani utakubaliana na mimi na iko wazi kwamba Harmonize yuko vizuri sana kwenye nyimbo za malalamiko. Hii ni video review ya Mpaka Kesho by Harmonize na mimi ni Mr. MRAFRICA, Mr. Africa wa Bonavision Production. Karibu. Yes, ndani ya video hii tutaangalia vitu viwili tu ambavyo huenda hukuvitambua kwa jicho la haraka haraka. Vitu hivyo ni video attraction pamoja na video and lyrics. Tuanze na video attraction. Kabla ya video hii kuachiwa rasmi, Harmonize aliposti kwenye Instagram page yake akisema hii ni video bora kwa mwaka huu. Wote tumetazama video hii na binafsi nakubaliana naye kiasi kwa sababu nimeona mabadiliko au tofauti na video ambazo amewahi kuzitoa hapo kabla. Storyline iliyotumika humu kwenye video ni kali sana. Location pia imesimama. Nimependa pia uhalisia ambao Hanscana pamoja na wahusika wengine wamefanikiwa kuonesha kwenye video. Kwangu mimi hii inaweza kuwa moja kati ya video bora kwa mwaka huu. Kwa upande wako hii imekaaje? Niachie maoni yako kwenye comments. Tuhamie kwenye upande wa video and lyrics. Sasa kwa sababu location iliyotumika ni ya kijijini, naona Harmonize alijaribu kuosha rangi ama bleach alionao kwenye nywele na kuziacha nywele zikiwa nyeusi. Lakini kuna jamaa huyo hapa mwananchi, naona alijisahau au alisahaulika. Hapo hapo kwenye swala la kijijini. Kama umeona kwenye video, simu walizotumia Mfalme pamoja na Harmonize zilikuwa ni za vitochi. Lakini kwenye lyrics Harmonize anasema. Sasa kuna issue ndogo hapa. Hii Instagram Harmonize anaitoa wapi? Ili hali hatujaona mazingira yoyote ya uwepo wa smartphone kijijini kwao. Kitu kidogo sana, lakini ukijaribu kuhusisha video pamoja na lyrics kuna ukakasi kidogo.
Mwenzenu mimi.
Tukisalia hapo hapo kwenye video lyrics, ukisikiliza lyrics mwanzoni kabisa Harmonize anasema inaonyesha kwamba mwanamke anayeongelewa hapa hamtaki au amemsaliti Harmonize kwa sababu atatumiwa barua ataichana na atapigiwa simu ataikata. Lakini kwenye video tunachokiona ni kitu tofauti. Ukitazama video utaona kwamba mwanamke amelazimishwa kuolewa kutokana na tamaa ya pesa waliokuwa nayo wazazi wake, ili kuonesha kabisa kwamba huyu mwanamke hakuwa na nia ya kuolewa na huyu mwanaume aliyekuja kupropose kwenye familia yao. Mara kwa mara tunaonyeshwa kwamba anakumbukia zile moments zilizokuwa pamoja na Harmonize. Isitoshe, mpaka siku ya harusi yake kile kicheni ambacho waligawiana na Harmonize alikuwa amekivaa na alikishika akimtazama Harmonize machoni, kuonesha kwamba maamuzi aliyoyafanya hayakuwa maamuzi yake bali kwa maamuzi ya wazazi wake. Nadhani utakuwa umetambua ukakasi uliopo kati ya video pamoja na lyrics anaoimba Harmonize. Lyrics inasema mwanamke amemkataa au amemsaliti kwa hiari yake, lakini ukitazama video tunaona kwamba mwanamke ameshinikizwa kuingia katika mapenzi na mwanaume mwingine apart from Harmonize. Sikia hii, kama ukiyatambua haya yote nifanyie favor leo. Fanya kulike video hii na kusubscribe channel yetu kama hujasubscribe ili usipitwe na kazi yetu yoyote ambayo tutakuwa tukiitoa hapa. Unaweza pia kutufollow Instagram na Facebook kwa jina moja tu la Bonavision Production. Asante sana kwa kuwatch hii. Naomba tukutane katika video review nyingine unayoiona hapo kwenye screen yako. Till next time, mimi ni Mr. MRAFRICA, Mr. Africa wa Bonavision Production. Ciao. Unasema
Kuna watu hawataki kusubscribe hapa.
what? Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, kuna watu hawataki kusubscribe huku, twende.
Wewe ndio hutaki kusubscribe?
Leo lazima usubscribe wewe.